In annual production from 50,000 to 150,000 metric tons by 2029. Speaking during an award ceremony for top-performing coffee farmers and cooperative societies, Agriculture and Food Authority Acting Director General Calestous Kundu said the initiative is expected to bridge the production gap created and re-energize a struggling sector.
We are seeing that our production has really gone down, but last year we managed to do 50,400 metric tons of coffee worth 45 billion Kenya shillings. Lakini tunapoangalia mbele ni kwamba kumekuwa na upanzi. Wakulima wengi sana wamepanda kahawa, haswa katika nyanja zile mpya mpya kama Rift Valley.
Europa walikuwa wamesema ni lazima tufanye kitu inaitwa geomapping ya mashamba yote, na tumehakikisha wakulima wa Kenya mzima tumemaliza geomapping. Sasa ile kitu inaitwa traceability, mnunuzi akiwa Ulaya anaweza kujua hii kahawa inatoka society ya Muruwe na imetoka kwa shamba ya nani. Sasa that's what they wanted to achieve. So hatutapata shida na kuuza kahawa tena Europa kwa sababu tumemaliza hiyo.